Turn it up. Blues got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station. Radio Citizen. Radio number 1.
Alafu mimi niko na malkia wa Tanzania, mtu wangu, yani najisikia yani mfalme fulani. Unajua mfalme lazima ukae na malkia. Na mimi niko na malkia kutoka Tanzania, Ray C maze. Ray C, by the way, kuna story to tell maze. Story yake yani ukisikia yani inakugusa kwa sababu ni mwanadada ambaye anahamasisha. Ni testimony ambayo yuko nayo kwa sababu katika maisha Mwenyezi Mungu kila kiumbe ana sababu nacho. Unajua unaweza kuwa mtu maarufu sana, unaweza kuwa ni mtu wa kawaida, labda unauza karanga mahali fulani hapo, lakini ukajidharau. Wacha nikwambie kwamba God has a purpose for your life. Hata Ray C mazee ametembea hii dunia. Unajua alikuja akadidimia, lakini sasa hivi mtu wangu anazidi kupaa. Unajua eh? So anakuja kuweza kuhusiana na changamoto alizopitia na vitu ambavyo unaweza kujifunza pia na muziki wake na ujio wake mpya. Kitu gani ambacho unafaa kuexpect kutoka kwa Ray C? Kitu gani ambacho yuko nacho Ray C, muziki wake na yote ambayo unafaa kufahamu tuko nayo hapa. So tutakuja kuhusiana na hiyo story, but kwanza Ray C, kuna hii song mazee watu wameitisha.
Yeah.
Yaani hii ngoma ni a long time. Ni kama miaka mingapi hii ngoma hii ambayo ulifanya na MEZ B pamoja na Nura?
I think ilikuwa 2006.
206 eh? It's a big song.
2006.
Kama vipi?
Na sita na no, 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 come on. No. Ilikuwa 2004.
Yeah, it was 204 hapo.
2004, yeah. Zamani sana, yeah.
204 205 hapo.
Yeah, hapo, hapo.
It's a big song.
Yes.
Tell me something I don't know about this song. Kama vipi?
Huu wimbo nani, marehemu actually, yeah, maisha, sasa hivi namuita marehemu, it's hard.
Mariam MEZ B. Imagine.
Alinipigia akaniambia anaomba kuingia studio na mimi, akaniambia tuko wote na Nura. Tukakutana basi tukaingia studio, tumeandika, Mika Mwamba alikuwepo pale, kila mtu alikuwa na vibe, tukaiandika ikawa rahisi tu.
Kama vipi?
Yeah, lakini actually ni wimbo wa marehemu MEZ B featuring mimi na Nura.
Kitu gani ambacho hautaisahau kuhusiana na moments za hii song? One thing you'll never forget.
Baada ya kumaliza kurecord na MEZ B, we became good friends. Tulikuwa marafiki sana. Tulikuwa tunasafiri, yani karibia tour yangu yote. Kipindi hicho unajua zamani show zilikuwa mingi. Kwa hiyo nilikuwa nasafiri naye karibia kila mkoa. Yani sometimes ananiambia mimi usinilipe wala nini, nataka tu kipanda kwenye sehemu ya kwenye kama vipi na nini to surprise watu. Kwa hiyo tulikuwa tunatengeneza
Matukio fulani.
matukio fulani fulani ambayo yani yakitokea yani yeah, watu walikuwa wanachangamka sana.
Majanga.
So yani alikuwa ni mtu ambaye anaweza kuja nyumbani anytime.
Mazee.
Ni rafiki yani akija anaweza kaja na mke wake wakalala kabisa home, na mimi nilikuwa kipindi hicho na mwisho.
Da.
Ndio hivyo basi wako wanapata kweli.
Ulikuwa siku hiyo ulikuwa na siku hiyo ulikuwa na mdate. By the way, Ray C zile alikuwa na mdate.
Nimemkumbuka tu ndio maana nimemuongelea.
Alikuwa na mdate mwisho, mazee mwisho Mwampembwa.
So they were friends too, walikuwa marafiki sana, ndio maana alikuwa anakuja nyumbani anytime. Ndio.
Mwisho, lakini mapenzi ya mwisho yalifika mwisho. Anyway, basi kama vipi mtu wangu, acha nikudondoshe hii kazi hapa, najua itakugusa sana.
Rocking your radio.